Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza jinsi ya kutumia asali. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hujasubscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, na uweke katika sehemu ambayo imeandikwa all ili ninapopost video utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Pia usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza namna ya kutumia asali tu pekee kwa ajili ya kupunguza tumbo. Kuna wale ambao wana matumbo ambayo yananing'inia kwa chini, kuna wale ambao wana matumbo ambayo yamekatikatika, na kuna wale ambao wana matumbo ambayo ni makubwa sana. Asali hii ina uwezo mkubwa wa kuondoa hayo mafuta ambayo hayahitajiki katika tumbo lako. Tafadhali, unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu asali ina madini chuma ndani yake ambayo kuna magnesium na kuna mengine mengine mengi kabisa, na unaweza ukatumia ukiwa nyumbani kwako. Je, unajua unatumiaje asali yako hii huku ukiwa umestarehe na kupunguza tumbo lako? Hebu endelea kuangalia video hii ili ujue namna ya kutumia asali tu pekee kwa ajili ya kupunguza tumbo lako. Karibu sana. Vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo, pia unahitaji kuwa na unga wa habat soda. Unga huu ni mzuri sana, unasaidia vitu vingi sana. Pia kuna watu ambao wanakuwa na matumbo makubwa, lakini wengi wao pia wanakuwa wana gesi ndani yake. Kutumia unga huo unaondoa kabisa tatizo hilo, na pia kuyeyusha mafuta ambayo hayahitajiki katika tumbo lako kwa kutumia unga huu wa habat soda. Hivyo basi ukitumia unga huu utaweza kupunguza tumbo lako kwa haraka zaidi. Endelea kuangalia video hii ili ujue namna ambavyo utakavyotumia. Tatu, unahitajika kuwa na ndimu au limao. Ndimu ina vitamin C nyingi sana, ambao vitamin C hiyo ambayo iko katika ndimu hufanya kazi kubwa sana katika mwili wa binadamu. Hivyo basi, katika somo letu la leo tunaongelea katika upande wa kupunguza tumbo. Basi ndimu hufanya kazi sawa sawa ya kuweza kusaidiana na kuyeyusha mafuta ambayo hayahitajiki katika tumbo lako na kuweza kuyeyusha mapema kabisa na kukuacha na tumbo dogo wakati wote, muda wote kwa kutumia ndimu. Tafadhali endelea kuangalia video hii ili ujifunze namna ambavyo utatumia vitu vyote hivi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika kamera yangu, namna ambavyo ninavyokuonyesha. Karibu sana na endelea kuangalia video hii ili kusudi uweze kuenjoy. Kwanza kabisa unahitajika kuwa na glasi au kikombe. Kwa mimi natumia glasi tu katika somo langu hili la leo. Pili, unahitajika kuwa na maji ya moto kabisa na uweke katika glasi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo ninavyoweka. Baada ya kuweka maji yako hayo ya moto, utachukua asali yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu na utaweka kijiko cha kwanza cha asali, na pili utaweka kijiko cha pili cha asali, yani vijiko viwili tu vya asali yako mbichi kabisa na nzuri. Tafadhali koroga vizuri kabisa mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa mimi ninavyokoroga. Baada ya kumaliza kukoroga, nadhani tutakuwa unaona jinsi maji yangu yanavyofanana. Baada ya hapo utachukua ndimu au limao. Ndimu au limao husaidia sana kabisa kwa ajili ya kupunguza tumbo lako. Huweza kufanya kuondoa mafuta yote ambayo hayahitajiki. Ndio maana nilikwambia ndimu au limao ni muhimu sana kutumia katika somo hili letu la leo. Tafadhali endelea kuangalia ili kusudi uweze kujifunza namna ya kuweza kutumia. Baada ya kumaliza hapo, utaweka kijiko kimoja tu cha ndimu au limao kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hii ni ndimu yangu jamani. Ndimu yangu imekuwa mbichi, yani haina maji. Lakini sasa ya kwako hakikisha iwe na maji ya kutosha. Baada ya hapo, koroga vizuri mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Baada ya hapo, tunachukua unga wetu wa habat soda. Unga huu kama nilivyowaambia ni mzuri sana. Wale wenye gesi, wale ambao wakipumua au kujamba wanatoa harufu mbaya, unga huu husaidia sana. Wale ambao wana matumbo makubwa, wale ambao wana even vidonda vya tumbo, pia unga huu huwa inasaidia sana kuweza kupunguza yale makali ya ugonjwa. Hivyo basi utaweka kijiko kimoja tu cha unga wako huo katika mchanganyiko wako huu wa chai kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nimeweka hapa. Baada ya hapo, koroga vizuri kabisa kama jinsi ambavyo nimekwambia namna kukoroga. Basi koroga mpaka pale utakapojiridhisha kuwa mchanganyiko wako huo uko tayari kwa ajili ya kuweza kuendelea mbele.
Baada ya kumaliza kukoroga, nadhani utakuwa unaona mchanganyiko wangu namna ambavyo unavyofanana. Mchanganyiko wangu umebadilika rangi kabisa. Mchanganyiko wangu una rangi nyingine kabisa. Tafuta sahani, bakuli au kifaa chochote na ufunike chai yako hiyo. Unajua kwa nini tunafunika? Kwa sababu tunahitaji hii dawa ambayo tumeiweka chini iweze kunyonyana vizuri na maji, ili kusudi maji yetu yapate zile vitamin ambazo tunazihitaji kutoka katika huu mchanganyiko ambao uko hapa. Ndio maana tunatakiwa tufunike maji yetu haya kwa muda dakika 2 au dakika 1 mpaka pale maji yetu itakapokuwa ya uvuguvugu wa kawaida kabisa. Baada ya hapo sasa utachukua chujio, glasi nyingine ambayo uko nayo au kikombe. Alafu baada ya hapo tafadhali tunaomba uchuje vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo mimi ninavyochuja. Nadhani utakuwa unaona namna ambavyo mimi ninavyochuja katika video yangu hii, mchanganyiko wangu jinsi ambavyo utakavyokuwa unafanana na uchafu wote nimeutoa hapa. Juisi yangu sasa au chai yangu inafanana hivi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo chai yangu inavyofanana. Sasa chai yetu iko tayari kwa ajili ya kupunguza tumbo letu. Je, inapunguza tumbo la aina gani? Linapunguza tumbo ambalo linaning'inia chini. Chai hii husaidia sana kulipunguza. Pia inapunguza tumbo ambalo limekatika katika. Kuna wale ambao wana matumbo ambayo yamekatika katika. Chai hii husaidia kabisa kupunguza. Pia inapunguza wale ambao wana matumbo makubwa kabisa. Aidha iwe tumbo kulingana labda umepata unene au tumbo la aina yoyote ile. Chai hii husaidia sana kuweza kulipunguza tumbo lako ambalo linakusumbua kila wakati. Je, unajua unatumiaje dawa yako hii kwa ajili ya kuweza kupunguza tumbo lako hilo? Ngoja nikwambie namna sahihi kabisa ya kutumia chai hii. Tutumia chai hii kunywa mara mbili tu kwa siku, yaani asubuhi pamoja na jioni. Asubuhi utakunywa kabla hujanywa kitu chochote kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na pia jioni utakunywa baada ya kula chakula cha jioni. Utakunywa glasi yako moja tu ya chai yako hii kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo unavyoona hii chai yangu. Kwa hiyo ni glasi moja asubuhi na glasi nyingine jioni. Je, kwa muda wa siku ngapi? Tutumie chai hii kwa muda wa siku 7 mpaka siku 21. Hakikisha ndani ya hizo siku 7 ambazo tutumia chai hii, ndani ya hizo siku 7 za mwanzo ambao utajaribu kutumia chai hii, hakikisha uone mabadiliko katika tumbo lako na pia uangalie mabadiliko. Je, tumbo lako limenywea? Je, tumbo lako limeanza kupungua? Na kama litakuwa limeanza kupungua, tafadhali endelea kutumia mpaka siku ya 21 mpaka uone kabisa tumbo lako limekwisha kabisa. Hii ndio siri kubwa sana ya kutumia asali katika kupunguza tumbo. Kwanza haikeri, na pia asali ni dawa, na pia asali ni tamu. Kwa hiyo unakula kitu huku ukiwa una enjoy na huku ukiwa unajitibu tatizo lako hilo uliokuwa nalo la kuwa na tumbo kubwa kabisa kwa kutumia chai hii pendwa kabisa. Kama utakuwa na matatizo ya vidonda vya tumbo, hakikisha hautumii ndimu katika mchanganyiko wako huu. Utatumia mchanganyiko huu pasipo kutumia ndimu ya aina yoyote ile. Na kama pia una matatizo ya gesi katika tumbo lako, epuka sana kutumia ndimu. Usiweke ndimu katika chai yako hii kwa ajili ya kutumia. Hivyo basi hautaweka ndimu katika chai yako hii. Kama utakuwa pia una matatizo yoyote ya kiafya, ni vizuri kwanza ukawasiliana na dokta wako kabla ya kuweza kujaribu chai hii, ili kusudi kuweza kupata ushauri kabla ya kuanza kutumia, kwa sababu mimi pia siyo daktari. Na hii ndio siri kubwa sana ya kutumia asali katika kupunguza tumbo, wale wenye matumbo makubwa sana, pia wale ambao wana mikono mikubwa na wale ambao wanahitaji kuondoa gesi katika tumbo yao kwa kutumia njia hii salama salimini kabisa. Tafadhali, mimi jina langu naitwa Cute, naomba nikuombe kitu kimoja tu. Subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, pia shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe na uweke katika sehemu iliyoandikwa all. Pia usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Kila ninapopost video utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Mimi nawapenda sana, tutaonana na video inayokuja. Bye bye.